Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Sisi tumejiandaa mwaka huu, tumejiandaa kuhakikisha tunashiriki katika uchaguzi katika ngazi zote. Tumejiandaa kutoa mgombea bora wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumejiandaa kutoa mgombea bora wa urais Zanzibar. Tumeandaa wagombea bora wa ubunge na uwakilishi. Tumeandaa na tunaendelea kuandaa wagombea wazuri wa udiwani. Tunajiandaa katika mazingira ambayo tuna matumaini kwamba kuna uwezekano wa kuwepo kwa ushirikiano na wenzetu. Lakini kabla ya kufika kwenye ushirikiano lazima kila chama kijiandae. Kwa hiyo sisi tumejiandaa katika kila ngazi. Jambo la Bernard Membe limekuwa likisemwa sana katika siasa za Tanzania, na ni swali ambalo mimi kama katibu mkuu pengine nimeuliza sasa ni zaidi ya mara ya tano naulizwa Bernard Membe anahamia ACT Wazalendo na vipi akitaka kugombea urais mtampa? Na ufafanuzi wetu umebaki vile vile kwamba sisi kama chama cha siasa tunafuatilia kwa karibu sana kinachoendelea ndani ya CCM, na ni wajibu wetu kuchunguza kila hatua ya mambo yanayotokea hadharani na kwa faragha ndani ya CCM. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunafahamu mambo mengi yanayoendelea. Tunafahamu kwamba Rais Magufuli hapendi demokrasia ya ndani ya nchi, lakini hivyo hivyo anafanya ndani ya CCM. Tunafahamu kwamba Rais Magufuli hataki kupingwa hata kidogo katika nafasi yake ya urais, na tunafahamu anaandaa wagombea ubunge ambao watakuwa ndio mzee katika kila jimbo katika ngazi ya CCM. Tunafahamu kwamba wabunge wachache ndani ya CCM ambao walikuwa vocal wakiwa wanawakilisha mawazo ya mageuzi chanya ndani ya nchi katika uchumi na kijamii, hawa wote wanapangiwa mpango wa kuondolewa. Hilo tunalifahamu kabisa. Kwa hiyo kwa upande wa Membe tunafahamu kwamba Rais Magufuli alizishwi na majawabu ya Membe kwamba anataka kugombea urais CCM, na tunafahamu hii ndiyo sababu ya Membe kushughulikiwa na kuvuliwa wanachama. Sasa mtu kama huyu akiomba kujiunga ACT Wazalendo, sisi hatuwezi kumzuia. Hatuwezi kuwa chama cha siasa ambacho kinaweza kuzuia wanachama aina ya Membe kujiunga na chama chetu. Swala pili, vipi anagombea urais? Ili akaulizwe Membe kama ana nia ya kugombea urais ndani ya ACT Wazalendo, afuatwe Membe mwenyewe akaulizwe. Ninachoweza kujibu mimi kama katibu mkuu ni kwamba Membe akijiunga na chama chetu, akitangaza nia ya kugombea urais na akikizi vigezo kama wanachama wengine, hatutomzuia. Vitavyoamua ni vikao vya maamuzi ndani ya ACT Wazalendo. Mtu yeyote anayepigania haki, awe ndani ya CCM awe serikalini, anapaswa kuungwa mkono. Kwa hiyo kama kuna mazungumzo, kama kuna ukaribu, ili mradi umejikita katika msingi wa kupigania haki, hilo ni jambo linalopaswa kuendelezwa. Sisi tunafahamu kwamba kinachomkuta Membe ndani ya CCM ni uonevu. Kwa kipimo chochote kile ni uonevu. Kwa hiyo tukitoa kauli za kwamba tunaegemea kwake ni kwa sababu tunapinga uonevu bila kujali upo wapi. Na ukaribu mwingine wa hadharani hatuwezi kumtenga kwamba Membe ameonekana na Zitto akipiga picha, wakizungumza na kadhalika. Hivyo ni vitu vya kawaida, na sisi hatuwezi kuwa chama ambacho kinawatenga wanasiasa wa vyama vingine. Kama wanasiasa pia tunaunganishwa kwa sababu wote tunataka kuhudumia taifa kupitia siasa. Nitumie fursa hii kumwambia ndugu Membe kama anataka kujiunga ACT Wazalendo anakaribishwa kwa mikono miwili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.